Sana Bwana Yesu, asante Yesu,
Asante sana Bwana Yesu.
asante Yesu,
Oh, kwa wema wako.
kwa wema wako,
Oh, kwa wema wako, kwa wema wako. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu,
Oh, asante Yesu.
asante Yesu,
Oh, asante Yesu.
asante Yesu,
Asante sana Bwana Yesu.
asante Yesu,
Asante sana Bwana Yesu.
asante Yesu,
Oh, kwa ulinzi wako.
ulinzi wako,
Oh, kwa ulinzi wako.
ulinzi,
Wako. Asante sana Bwana Yesu.
asante Yesu,
Asante sana Bwana Yesu.
asante Yesu.
Oh, erokamano. Oh, erokamano. Kamano, erokamano, Nyasaye. Erokamano, Nyasaye. Erokamano.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Claire Atieno. Mimi nimekuja leo kwa maanake nina furaha sana. Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Yaani amenitendea miujiza. Mwanangu Kamlas alikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa sana. Mwenye hata sikuwa naamini kama nitakuwa hapa siku ya leo na yeye. Lakini nashukuru tulifikia wakati, yaani ilikuwa wakati mgumu sana, wiki 2 tulikuwa hospitali tumelazwa. Hadi alikuwa mgonjwa kiasi yenye alikuwa anakata roho. Kila wakati akikohoa anakata roho. Madaktari wanakimbia, watu wanakuwa confused, yaani kila mtu wanamtoroka. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alitutendea na alitushindia. Maanake nikasema siku ya leo acha tukuje tutoe shukrani. Maanake yaani kila wakati nataka tu nimshukuru Mwenyezi Mungu, maanake ni miujiza hii leo hii niko hapa na huyu mwanangu Kamlas. Sana. Na nazidi kumshukuru Mungu na mnisaidie kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunakushukuru e Bwana kwa upendo wako wa milele na kwa matendo yako ya ajabu kwa watu wako. Wewe ndiwe kimbilio letu na chini yetu kuna mikono yako yenye nguvu daima. Wewe huvunja malango ya shetani na hupenya kwenye vyuma, waweka huru watumishi wako. Tunapokulilia katika shida zetu, unakimbilia kutusaidia na kutuokoa. Unatuma malaika wako kuleta uponyaji na uopoaji kutoka hatarini. Kwa sababu ya ukuu wa upendo wako wa milele, tunakupa shukrani na sifa tunapo inua mioyo yetu kwako na kutangaza kwamba wewe u Bwana milele na milele. Na sasa tunakusifu Mungu uliye juu kwa kumkomboa Kamlas kutoka hatarini.
Mungu uwabariki, uwahifadhi. Mungu uwahifadhi kutokana na madhara. Mungu uwalinde maishani mwenu. Mungu awalinde mnapoingia na mnapotoka sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru Bwana kwa ajili ya mtoto huyu Baby Kamlas ambayo Bwana tumemleta katika madhabahu yako. Tazama Bwana, mtoto huyu alipitia tukio la kugofya, lakini Bwana ulikuwa pamoja nawe. Wazazi wake na kanisa walipokuita, Bwana ulishuka ukamponya, ukamwondolea roho ya mauti na ukamregeshea uhai wake.
Bwana Yesu, tuseme nini kwa ajili ya mtoto huyu? Bwana Yesu, tunamweka mikononi mwako. Asante Bwana kwa kazi njema uliyependezwa naye, ili mtoto huyu akaendelee kuishi kwa walio hai. Jehova, mikononi mwako Bwana tunamweka. Twaomba uzima, twaomba ulinzi, tukimtenganisha na roho zozote huenda pengine zilisalia ndani yake. Kama kunacho chochote kinachonena kinyume na mtoto huyu, Bwana Yesu ukakiondoe, ukaking'oe ndani yake, ndani ya anga yake Bwana, ndani ya destiny yake. Taomba uzima, taomba amani. Wacha mtoto huyu akawe ni baraka na furaha katika wazazi wake. E Bwana Mungu, tuseme nini? Bali tunakuinua, tunakutukuza. Mjalie uzima, mjalie miaka mingi ya kuishi Bwana. Magonjwa hayatakuwa ni sehemu yake. Chochote kilichoachiliwa kinachonena kinyume, tunakipinga na kukikanusha, tukimtenganisha nacho e Bwana. Na kuanzia leo mtoto huyu tumemweka mkononi mwako. Wacha uwepo wako ukawe pamoja naye, na magonjwa yale madogo ambayo huandama watoto, huachiliwa kuandama watoto wetu, haitakuwa ni sehemu ya mtoto huyu. Nasi Bwana tunamweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea Bwana kubariki wazazi wao Timothy pamoja na Claire. Baba, ninawainua mikononi mwako, wajaze hekima na neema na baraka. Mtoto huyu asikose chakula pamoja na yule mwingine. Wajalie baraka ndani ya nyumba yao, wajalie uzima Jehova. Chochote wanachotenda chini ya jua hili Bwana kikawe kinatoka kwako. Asante Mungu wetu, tunawainua na kuwaweka mikononi mwako. Wabariki waingiapo watokapo, na wanapotenda chini kitu chochote chini ya jua hili Bwana kikawe kimebarikiwa. Bwana, tumeomba kwa imani. Asante kwa wazazi, asante kwa marafiki na watu wote waliosimama pamoja na mtoto huyu alipokuwa Bwana anapitia kipindi kigumu, wale walipunguza kwa ajili ya mtoto huyu, Bwana ukawajalizie, ukawabariki. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inatukomboa. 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 Oh, inatubariki. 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 Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika Mungu wetu hupendezwa na roho inayoshukuru. Tazama Bwana, familia ya Timothy pamoja na Claire na baba yao na ndugu zao na marafiki na kanisa lako wameingia kushukuru. Wacha Bwana shukurani hizo walizokuletea uzipokee e Bwana, napofanya kazi katika nyumba yako Bwana, shukurani hizi zikaguse moyo wako na Bwana zikanene mema juu ya Timothy pamoja na Claire pamoja na Baby Kamlas pamoja na Baby Millie na watu wote wa familia hii ya ukoo huu. Bwana Yesu, simama nao zikapate kuwatetea, kuwapigania Jehova, na zikavunje nira zote ambazo zilikuwa zimesimama juu ya maisha yao. Mikononi mwako natamka baraka, natamka kibali cha Bwana, natamka uzima juu ya familia hii Bwana, katika jina la Yesu. Nasi kama kanisa tunaziweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji.
Tusimame tuimbe wimbo wa 350. Bwana u sehemu